Asalamu alaikum, habari ndugu mtazamaji wa channel ya MTUNZI WAKUJITEGEMEA, karibu tena katika video nyingine hii ambapo hapa nitajaribu kuelezea hoja moja ambayo naipata kwa watu. Of course katika video hii sitochukua muda mrefu sana na nitakuwa naongelea swala moja tu, sawa? Yeah. Inasemekana kwamba watu wakifanikiwa wanazima simu, sawa? Watu wakifanikiwa wanazima simu. Let's say mtu amefanikiwa katika jambo fulani, wale watu ambao walikuwa ana fight nao huwa mara nyingi akiwasiliana nao anakuwa anazima simu. Hapa nazungumzia kwenye upande wa vijana zaidi, sawa? Sijui kwenye upande wa wazee, lakini sana sana nazungumzia kwenye upande wa vijana kwamba mtu akifanikiwa anazima simu, sawa? Sasa sijajua maana hii hoja tu nimeipata, lakini kwa mimi kuna kitu kimoja ambacho mimi naweza kuelezea kwamba unajua mara nyingi kwa mfano mwaka unavyoisha, sawa? Kuna kitu kinaitwa friend editing, sawa? Friend editing and mind reprogramming, sawa? Kwa maana kwamba kuna baadhi ya watu huwa anapofika mwaka, kama mwaka unaisha, anaangalia, je, hapa katika marafiki zangu, sawa? Unajua katika safari yako ya maisha lazima uwe na marafiki, sawa? Na katika marafiki wapo aina nyingi, sawa? Kuna marafiki ambao wanakuwa wanakujenga zaidi, kwa maana kwamba wanakupa mawazo chanya, positive, sawa? Ambao wanakushauri vitu mbalimbali na nini, sawa? Lakini pia haters wapo, sawa? Haters wapo pia katika marafiki na enemies pia wapo. So katika marafiki kuna vitu vingi sana na huwezi ukawa labda mtu mzuri katika watu wote, sawa? Lazima kutakuwa na mambo madogo madogo kwa marafiki, sawa? Lakini hapa nazungumzia tu ile swala kwamba labda imefikia hatua labda marafiki ukiwasiliana naye labda anakata simu, sawa? Yani anazima simu. So ndio kitu ambacho nakielezea hapa. Kwa hiyo sijajua hii inaletwa na nini, sawa? Na hii si kwamba tu labda imenitokea mimi, yani ila nimepokea sana hizo hoja, sawa? Kwa sababu watu baada ya kuona kwamba MTUNZI WAKUJITEGEMEA, hebu ngoja tuende tukamwambie kama vipi hii hoja pia aipeleke watu waweze kuisikia kwamba watu wanazima simu, hawataki kupokea simu za watu kwa sababu mtu akafanikiwa katika swala fulani anazima simu. Of course sijajua kwa wewe unalipokeaje hili swala, au mimi nikauliza kwamba au huenda labda mlikuwa hamuishi vizuri mpaka mtu anakuzimia simu, labda apokei simu, alikuwa labda hamuishi vizuri au ni nini? Mtu anasema tulikuwa tunaishi vizuri lakini apokei simu. Mimi nikaanza kujiuliza kwamba ina maana mtu unaishi vizuri na apokei simu, ina maana shida ni nini? Sawa. Ila mimi nikaona kitu kimoja. Unajua sometimes unaweza ukawa na fight katika kitu fulani, sawa, wewe mwenyewe baada ya kuja kufanikiwa labda watu wakawa wanakutafuta. Sawa, hiyo nayo pia ipo, sawa. Sababu of course unavyofikishiwa hoja, sawa, lazima wewe unaangalia pande mbili, sawa. Ndio maana hata mahakamani lazima, sijasoma sheria lakini najua kwamba pale mahakamani kuna upande huu na upande huu, sawa. Yaani ni kama debate zile, lazima kuwe na proposer side na opposer side, sawa. Kwa hiyo hata when it comes to issue kama hii ambayo watu wanasema labda mtu anazima simu, sawa, lazima uangalie labda situation ambazo wanaishi nazo. I hope kwamba kama watu walikuwa wanaishi vizuri na walikuwa wanasaidiana before, sawa, before lazima mtu hawezi kuzima simu na kuacha kumpokelea, lakini pia kuna sometimes kuna situation nyingine labda mtu amefanikiwa, sawa, yule labda walikuwa wana fight wote katika nyanja fulani, sawa, wana fight wote, mmoja akafanikiwa, unakuta yule aliyefanikiwa tena akianza kumtafuta yule mwingine kwa ajili labda ya kumpa update na kumpa vitu vingine, unakuta yule naye anazima simu. Hiyo pia inatokea kwamba huyu kashafanikiwa tena anatafuta nini, anatafuta nini kwenye simu na nini. Hiyo pia inatokea. Kwa mimi kwa experience ambayo nimeangalia pia naona pia inatokea. Lakini pia wengine ambao wamefanikiwa katika kitu fulani pia nao wanazima simu, hiyo pia inatokea. So I hope hii inakuwa ni challenge pia, lakini lazima tuiangalie pia kwamba inakuwaje watu wanazima simu na nini, sawa. Ingawa kuna pointi mbalimbali kama hii ya mwanzo, nikianza na upande huu wa watu ambao wanazima simu, sawa. Hapa ni kwenye upande wa ambao wamefanikiwa katika kitu fulani, kwa sababu wanaozima simu ni wote. Kuna ambao wamefanikiwa wanazima simu na ambao hawajafanikiwa wanazima simu. Kwa hiyo ni pande zote mbili. Sasa naanza na upande A ambao wamefanikiwa na wakazima simu, sawa. 1 minute nikija naanza na upande huu ambao wamefanikiwa na wanazima simu, ndio nitakuwa nawachambua hao.
Yeah. Hawa ambao wamefanikiwa na wanazima simu kuna wako wa aina mbalimbali, sawa. Kundi la kwanza ni lile ambalo ile niliyosema mwanzo kwamba kuna ile friend editing na ile mind programming, kwamba anaangalia hapa kwamba huyu mtu huyu hii namba yake ninayo, sawa. Au wazee wa zamani wanasema simu yake ninayo, kumbe ni namba. Simu yake anayo mwenyewe. Yaani wazee wa zamani huwa wanapenda kuongelea hivyo kwamba simu yake ninayo, kumbe anamaanisha namba yake ya simu anayo. Yaani mtu anaweza akampigia simu akamwambia, "Halo, habari ya saizi?" "Ah, safi, kwema kwema. Bwana, naomba unipe simu ya mtu fulani." Sawa. Kumbe anataka namba ya mtu fulani. Sasa kama wewe utakuwa ushamuelewa, kwa hiyo huwezi kumjaji sana, unajua basi unajua tena wazee wetu lazima tuna nini tuishi nao. So twende na story yetu. Kwa hiyo sasa wale ambao wamefanikiwa anaweza kuona hii namba hii sawa, hii namba ipo, lakini huyu mtu mbona hatuwasiliani? Sawa, anaweza akampigia simu, labda kumpigia simu, "Ah bwana, vipi, muendeleaje?" Mimi anakata simu, sawa. "Ah bwana, niache au nitakutafuta baadaye, nitakutafuta baadaye," ndio imetoka hiyo, sawa. Au nimetoka. So, of course tunajua kwamba kuna watu kweli wapo busy. Yaani kuna watu kweli wapo busy, yani unaona kabisa wapo busy kutokana na kazi zao au kutokana na position na nini, hivyo vitu vipo. Sababu sio kila mtu anakuwa idle tu lazima. Lakini kwa hiyo kuna sababu ya ubize, sawa, ambao watu wanakuwa nao, lakini pia kuna ile ratiba, sawa. Kuna watu wana ratiba, sawa, kwamba muda fulani itakuwa ni muda wa kuwasiliana, sawa. Na mara nyingi ya kutokana na tafiti ni kwamba muda mzuri wa kuwasiliana na mtu, sawa, labda ni kwenye kuanzia saa 4 hivi nini, kwa sababu ile asubuhi kwanza mtu anakuwa yuko ndo anaanza kuamka, anaanza kufanya vitu fulani. Let's say kama yuko weekend lazima aangalie ni mambo gani, sawa. Ya ile kama ni asubuhi kuanzia saa 2 na saa ngapi anaanza kufungua email zake na kufungua email na kuanza kuangalia angalia email nini zimeenda hivyo, sawa. Hata mimi sometimes huwa email zangu huwa nakuta ziko nyingi, sawa. Hizi email ziko nyingi, sawa. So lazima ufungue zile email na kuziangalia, sawa. Kwa hiyo ile muda wa asubuhi watu wanakuwa busy busy, yani kama sio issue ya msingi sana, kwa sababu unajua issue ziko nyingi. Kuna mtu anakupigia labda salimu moja mbili tatu, vipi, siku nyingi hatujawasiliana, vipi maendeleo, unaendeleaje, sawa sawa, yeah. Alafu sasa kuna zile simu za nani za kiofisi tu kwamba moja mbili tatu kiofisi, sawa. Hizo muda wote zinapigwa, sawa. Na kuna zile simu ambazo labda ni kwa ajili ya nani, kwa ajili ya masuala entertainment. Bwana umeona Manchester kachezea kule, sawa. Au wengine sasa hivi wanatumiaga neno la nani, Manchester kafa, sawa. Watu wanataka kusema MTUNZI WAKUJITEGEMEA Manchester. No, hapo nimesema tu Arsenal kafa. Sawa. Barcelona kafa. Ila sio nani, sipo interested sana kwenye football, lakini natoa tu kama mfano, sawa. Sababu nikitoa timu za kwetu nyumbani hapa itakuwa kidogo na nitaonekana MTUNZI ana base kwenye timu fulani, ndio maana ni mfano. So hiyo inaweza ikatokea kutokana na ubize wa mtu au kutokana na ratiba mtu aliyoweka kwamba mimi mawasiliano yangu ataanza muda fulani. Au mtu mwingine yeye anataka yani labda ukimpigia hivi baadaye anaenda kuangalia miss call 1 2 3, hizi miss call ndio zimenipigia hizi miss call 50, kwa anajua aanze na miss call gani, miss call gani, kutokana na ile priority ambazo ameweka, labda ataanza labda za kiofisi, atakuja za kifamilia, mwingine anaanza za kifamilia, anakuja za kiofisi, friends, sawa, neighbors, sawa, co-worker na vitu vingine. So inategemea. Lakini issue nyingine ni kwamba labda mtu ame move on, sawa, anaona huyu mtu bwana sitaki tena mawasiliano naye, sitaki tena mawasiliano, hiyo inatokea, sawa. Kwa hiyo ni vitu vingi sana ambavyo vinatokea ambavyo mtu anaweza kupokea simu yako kwa namna moja au nyingine. Hilo ni kundi la kwanza, sawa. Yeah. Kundi la pili ambalo kwenye kundi hili hili ambalo watu wamefanikiwa na wapokee simu ni kwamba mtu anadhani labda nimeshafanikiwa, kwa hiyo haina haja ya kupokea simu. Atapokea simu ya nini wakati mtu ameshafanikiwa tayari? Unaona, haina haja tena ya kupokea simu, mimi nishafanikiwa tayari. Kama hao wataka kupigia simu, pigia simu ya nini? Sitaki kupokea simu ya mtu, sawa. Kwa hiyo mtu anaona sasa nitapokea simu ya nini kama nikufanikiwa, nishafanikiwa. Haina haja ya kupokea nini? Ya kupokea simu ya mtu. Kwa hiyo hiyo nayo inaweza katokea. Lakini sababu nyingine ni kwamba kutokana na vile walivyoishi, sawa. Yaani haukuishi vizuri na yule mtu. Kwa hiyo anaona huyu mtu hatuishi naye vizuri, hajanitreat vizuri. Kwa hiyo ina haja gani ya kupokea simu yake? Kwa hiyo kunakuwa na ile Kama kitu fulani hivi ambavyo kinasababisha mtu apokee simu, sawa. Yeah. Alafu ngoja nielezee na upande mwingine, alafu nikija nitoe sasa niangalie sasa kama na comment vipi, sawa. Yaani mimi maoni yangu kutokana na pande zote mbili, sawa. Na upande mwingine ni wale ambao hawakufanikiwa katika kitu fulani alafu hawapokei simu, sawa. Moja ni ile kwamba sasa huyo amefanikiwa na ananipigia simu, sawa. Kwa nini ananipigia simu? Kwa hiyo anaona akate simu asipokee kutokana na nini? Yeye hajafanikiwa katika hilo jambo ambalo analifanya, sawa. Da, I say washa AC bwana, umesahau kuwasha AC. Yeah. Yeah. Washa AC, joto kali. Yeah. Kwa hiyo anakuwa anaona kama yeye hajafanikiwa katika swala hilo ambalo alikuwa anafanya wote na rafiki yake. Kwa hiyo anaona asipokee simu kwa sababu atapata stress kutokana na yeye mbona anaona atapata nini? Atapata stress, sawa. Na hapa siongelei swala moja specific, naongea general, sawa. Yaani masuala in general kwamba inaweza ikawa labda swala lolote ile ambalo mlikuwa mnafanya na nini, let's say katika groups ya au katika nini, yote inaweza ikatokea hivyo. Kwa hiyo wa kwanza anaona kama hataki stress, sawa. Yeah. Lakini mwingine anaona labda akipokea ile simu labda anazidi labda kupata pain, sawa. Anapata pain kwamba kwa nini amefanikiwa katika kitu fulani, so ana hate yani kiasi fulani, sawa. Kuna mwingine anapata pain ya hate na kuna mwingine anapata pain kama ya, unajua kuna machozi aina mbili, kuna machozi ya furaha na machozi ya huzuni, sawa. Kuna machozi ya furaha na machozi ya nini? Ya huzuni. Hayo yote yanatokea, lakini huwezi kujua kama ni machozi ya huzuni au machozi ya furaha. Hayo machozi yapo, sawa. Yaani tears ziko za aina mbili tu, sawa. Furaha na huzuni, sawa. Yeah. Lakini kilio ni kimoja tu, lakini ya, yani machozi ndio hayo, sawa. Ya furaha na huzuni. Sasa sikumbuki kama inakuwaje, lakini hiyo inatokea. Kwa hiyo ukipata huzuni yote lazima furaha pia itakuja, sawa. Yeah. Ukipata huzuni yote na furaha itafanyaje? Itakuja. Kwa hiyo unapopata huzuni usione kama ndio mwisho, yani furaha pia inakuja tu, sawa. Yeah. Kwa sababu kila kitu kinakuja na kinaondoka. So yeah, kundi lingine ndio lile ambalo wanaona huyu mtu nikipokea simu zake ataanza labda kunikumbusha yale mambo ambayo tulishazungumza zamani au tulikuwa tunafanya zamani, kwa atanikumbusha tena hayo mambo, kwa hiyo haina haja ya kupokea simu, sawa. Yeah. Kwa hiyo tumeangalia hizo pande zote mbili. Tumeangalia hii pande ya huyo mtu ambaye kafanikiwa katika kitu fulani na apokee simu, sawa. Na tumeangalia pia na huyo mwingine ambaye amepokea simu, sawa. Ambaye kapokea simu, no, ambaye hajapokea simu lakini hajafanikiwa. So tumeangalia pande zote mbili. So mimi sasa ninakuja kwenye ushauri sasa kwamba au mtu anaweza akajiuliza wewe MTUNZI WAKUJITEGEMEA uko upande gani? Sawa, waliyefanikiwa apokee simu au ambaye hajafanikiwa apokee simu, uko kwenye upande gani? Mimi kabla sijasema niko kwenye upande gani, sawa, kutokana na swala la kupokea simu, kwanza nije tu kwenye ushauri kwanza, sawa. Mimi ushauri wangu kwa wote wawili, sawa, yule ambaye amefanikiwa na yule ambaye hajafanikiwa, sawa, na yule ambaye yupo level ya katikati, sawa, ni kwamba swala la kupokea simu, sawa, ni swala la muhimu. Swala la kupokea simu ni swala la muhimu. Na mimi kwa mimi binafsi, sawa, mtu akinipigia simu, kwa sababu sasa hivi simu yangu ambayo naitumiaga kama hivi kwenye nini huwa inakuaga inapatikana. So mimi simu zote nikipokea, sawa, kwa sababu unajua kuna mtu anaweza kupigia simu kumbe alikuwa ni rafiki yako muda mrefu sana, sawa. Na kuna mtu anakupigia simu leo kuzungumza masuala ya nani ya MTUNZI WAKUJITEGEMEA channel, au anaomba masuala ya online English course, sawa. Kwa sababu mimi nafundisha online English course. Kama unaanza kuangalia video hii kwa mara ya kwanza, mimi nafundisha English course, sawa. Na hata ukitaka kusoma online pia unaweza ukasoma. Let's say upo mkoa wote wa Dar es Salaam, sawa, mkoa wa Tanga, sawa, mkoa wa Iringa, Arusha, Mbeya, mikoa yote, upo Zanzibar au upo nje ya Tanzania, unataka kusoma English course. Wewe English kidogo inakuwa changamoto kwako, mtu akiongea umsikii, sawa, au unamsikia lakini umuelewi, sawa.
No, ninapozungumzia umsikii hapo ni tofauti. Umsikii ina maana asikii, lakini yaani unamsikia lakini kumuelewa umuelewi. Mimi nafundisha. Lakini pia kama labda unaangalia movie uelewi, yani movie English movies unaangalia lakini uelewi, mimi nipo nakufundisha. Kwa hiyo karibu sana, na namba zangu za simu zipo. Namba zangu za simu zipo, utaziona hapo, zitapita katika video hii utaziona. Sawa? Yeah, au kwenye description pia utaziweka namba zangu za simu kwa yule ambaye anataka kusoma online English course. Either anaweza akawa Dar es Salaam au nje ya Dar es Salaam, kwa sababu mimi nipo mkoa wa Dar es Salaam. Sawa. Au kama anataka aje kusoma moja kwa moja darasani pia atapiga namba hizo hapo pia aweze kusoma. Lakini kama atapenda kusoma online pia ni vizuri. Sawa. Na uzuri wa online ni kwamba wewe utasoma ile English course popote muda wote, sawa, mkoa wote, sawa. Na of course ile inakuwa nafuu zaidi tofauti na nini? Tofauti na ile kuja darasani. Yaani ukisoma online inakuwa ni nafuu zaidi, yani gharama, sawa, ni cheap zaidi, sawa, lakini pia ina save time, yeah. Lakini simaanishi kwamba usiende darasani kusoma, yani kwenda ni muhimu pia, lakini online pia ni muhimu, sawa. So unaweza uka make choice, ukaamua kusoma zote mbili, online na kuattend class. Zote ni muhimu sana. Kwa hiyo namba pia ziko hapo. Kwa hiyo kitu ambacho ninashauri ni kwamba kupokea simu ni jambo la muhimu, sawa. Kwa nini ni jambo la muhimu? Nakuja kukuambia kwa nini jambo la muhimu. Yeah. Sababu ya kwanza ambayo nasema kwamba kupokea simu ni jambo la muhimu, kwanza usikalili, sawa? Usikalili maisha, sawa? Kwa sababu gani? Kwa sababu haijalishi kama kwa sasa hivi unafanya kitu gani hapo ulipo, sawa? Haijalishi kama upo katika career gani kwa sasa hivi, sawa? Kuna kipindi kilipita miaka kadhaa iliyopita hukujua kama utakuwa hapo unapofanya, sawa? So life change, sawa? Kwa hiyo huwezi jua kama mtu anakupigia simu anataka kukuambia kitu gani, sawa? You know what? We have enemies, sawa? We have friends, sawa? And we have everything. So huwezi kujua kama mtu anataka kukuambia kitu gani, sawa? Kwa hiyo kupokea simu ni jambo la muhimu sana. Usikalili kwamba labda mtu akikupigia simu atakuuliza kwamba aisee, labda let's say nitoe mfano tu wa haraka haraka tu wa kawaida kwamba labda mlikuwa mnaangalia mpira, sawa, kwenye vibanda umiza, mlikuwa mnaangalia mpira kwenye kibanda umiza, baadaye mkatoka pale, yule rafiki yako ambaye mlikuwa mnaangalia mpira kwenye kibanda umiza akakupigia simu, sawa. Kwa hiyo usikalili kwamba atakupigia simu akuulize kwamba aisee, lile goli pale lilivyofungwa lile goli jamaa alicheza vizuri sana pale, alicheza kama Pele, rafiki yangu. Usikalili kwamba atakwambia hivyo. Yaani anaweza akatoka pale akakwambia bwana rafiki yangu, bwana, pale ulipotoka tu pale bwana, dondosha wallet yangu, ulidondosha wallet yako pale. Nakuja kuangalia, kweli wallet yangu nimedondosha na hela zangu kweli zilikuwa kwenye wallet. Sasa ukaja kupokea kwa jamaa naye anataka kuniambia mambo yake ya mpira tena saa hizi. Mimi nimechoka nataka kupumzika. Umeona sasa unavyochukulia kitu hizi, sawa? Don't take it for granted my friend. We mtu akipigia simu pokea, sawa? Hata kama ngoja nitoe mfano mwingine. Let's say mtu labda anadaiwa, sawa? Anadaiwa na mtu fulani. Sasa anapopigiwa simu sasa anataka ambiwe bwana. Anapopigiwa tu simu na yule mtu ambaye anamdai, kitu cha kwanza, huyu mtu anataka anidai hela yake sasa hizi sijui na nini na nini. Kwa hiyo apokee simu, sawa? Asichokijua ni kwamba unapoacha kupokea simu pale unazidi kumtia hasira yule mtu kwamba na maana jamaa mimi namdai alafu kumpigia simu hataki kupokea simu, na maana amenidharau kiasi gani mpaka apokee simu yangu kisa namdai, sawa? Lakini pia imagine kama ni wewe ungefanyaje? Yaani unajua what goes out comes in, sawa? Au Wafaransa wanasema garbage in garbage out, sawa? Kwa maana kwamba kile ambacho unamfanyia mtu nayo kinakurudia vile vile, sawa? Kwa hiyo wewe unaweza ukawa labda sawa na kudai hutaki kupokea simu, na wewe watu ukiwadai basi wasipopokea usilaumu, sawa? Kwa sababu malipo ni hapa hapa, sawa? Malipo ni wapi? Kwa hiyo wewe pokea simu. Kwa sababu gani? Ile mtu anaweza akakuuliza kwamba, anaweza ukadhani kwamba atakwambia labda nakudai, sawa? Lete hela yangu. Kumbe anakuambia bwana, lile deni nilikuwa nakwambia lile, bwana achana nalo mimi.
Na move on bwana, kuna na nini nimeacha na nini. Kwa hiyo haina haja tena kulipa ile deni, achana nalo. Au akakwambia bwana, ile deni nimelipunguza sasa hivi, labda badala ya kulipa labda milioni 3 sasa hivi utalipa milioni 250. Hiyo inatokea pia, discount zinakuwepo. Sawa, ni vitu vya kawaida kwa sababu una bargain katika business yote, lazima kuwe na bargaining, sawa? Yeah. Kwa hiyo kupokea simu ni jambo la msingi sana na muhimu. Hata kama mtu anakudai kiasi gani cha pesa, wewe pokea simu na nini. Lakini pia nataka nikupe mbinu, sawa? Nataka nikupe mbinu za jinsi gani, sawa? Jinsi gani ya kuweza kukabiliana na madeni, sawa? Jinsi gani ya kuweza kukabiliana na nini? Na madeni. Katika video hii naenda kukupa jinsi gani ya kukabiliana na madeni, sawa? Yeah. Yeah. Njia ya kwanza ya kukabiliana na madeni ni kuuza vitu ambavyo unavitumia lakini havina umuhimu sana kwa sasa hivi, sawa? Yaani kama kuna madeni unayo, kuna vitu ambavyo unavyo, sawa? Havielekei, vipo tu vimepaki, unaweza ukavichukua ukaviuza. Sawa? Yeah. Na viuze uanze upya kwa sababu gani unadai afu vitu unavyo nini sasa? Viuze. Yaani kwa mfano kama kuna radio hivi au sio? Yeah, kama kuna TV hivi, yani vitu tu, kuna makochi makochi ya zamani ya mengine mengine na nini, uza, wewe uza, ulipe madeni ya watu. Uishi bila stress, uishi vizuri, madeni ya watu ulipe, sawa? Yeah. Hiyo ni njia ya kwanza, sawa? Kupunguza vitu vya watu na kulipa, sawa? Kwa sababu deni ya mtu, usimkimbie mtu anayekudai. Njia ya pili sasa ya kukabiliana na madeni, sawa? Unatakiwa umface deni wako, yule mtu ambaye unamdai, anakudai, unatakiwa umface, sawa? Hivi ni unamdai anakudai. Sawa, vyote vile. Yeah. Unatakiwa ukabiliane naye. Yaani kivipi? Kwamba kwanza ukabiliane naye, usimkimbie. Yaani ukimwona tu mtu anakudai yule, kwa sababu nimejaribu kuangalia kutokana na experience yangu dogo niliyofanya, naona kama mtu anakudai yule, mtu anaingilia njia hii anatokea njia yako, kama ni kuna parking, sawa? Kuna hapa kuna parking, sema mtu anaingia kwenye gari anatokea kule. Ah, yule jamaa anadai bwana, dai bwana, yule apite bwana. Inachekesha sana, sawa? Usimkimbie mtu anayekudai, sawa? Kwa sababu gani? Unapomkimbia ndio unaona, ah, kumbe huyu jamaa hana malengo kabisa ya kulipa deni langu, sawa? Hana malengo ya kulipa deni langu, ndio maana anafanyaje? Ndio maana anapiga piga chenga. Kwa hiyo njia ya pili nakwambia hiyo, usimkimbie yule mtu anayekudai, sawa? Twende njia ya tatu ambayo ya kuweza kukabiliana na ile deni la watu, sawa? Njia ya tatu ni kufanya negotiation, sawa? Negotiation, sawa? Ndio maana mwanzo nikazungumzia swala la kubargain, sawa? Kwamba unatakiwa mkae chini. Let's say tuchukulie labda mtu anakudai, sawa, milioni 1, tuchukue tu mfano wa kawaida, anakudai hela milioni 1, sawa? Kwa hiyo ile milioni 1 utakiwa ulipe yote pap, sawa? Na wewe kwa muda ule huna milioni 1, ila unapata pata labda 300,000, labda 400,000, laki, sawa? Unapata pata ila kidogo, lakini sio milioni 1 kwa pamoja. Kwa hiyo unaweza ukatumia mbinu moja hivi, ukamfuata ukamwambia, bwana, ni kweli unanidai milioni 1 rafiki yangu, sawa? Au hata kama ni mzee au nani, mtu yote ule, sawa? Bwana unanidai milioni 1, umeona? Jamani chukua hii kwa sababu mimi nakupa hii. Mimi unanidai milioni 1. Kwa hiyo kwa sasa hivi mimi sina milioni 1, ila naomba tufanye kitu kimoja rafiki yangu. Mimi kila wiki 2, sawa, nitakuwa nakuletea labda kama ni 20,000 au elfu ngapi, sawa? Au kama kwa wiki 2 unaona ni tabu, kwa sababu wiki 2 wanaweza sana wale mama vikoba, wale akina mama vikoba na nini. Kama unaona ni tabu na wewe labda unapata salary, sawa, per month. Unaenda unafanya negotiation pale kwamba bwana, mimi nitakuwa nakulipa kwa mwezi, sawa? Kwa mwezi nitakuwa nakupa labda 450,000. Kwa mwezi, kila mwezi nitakuwa nakupa 450,000. Mnaelewana pale, mnaandikishana kila mwezi nakupa hela hiyo hapo, sawa? Kuliko kuanza kumkimbia na kuna nini na watu wengi ambao wanaona kwamba kweli huyo mtu yupo serious na kulipa deni langu, hawezi kukataa. Yaani anajua huyo mtu kweli ameonyesha moyo wa kutaka kulipa deni langu, hawezi kukataa. Lakini yeye mtu anakudai, unaanza kukimbia, unakimbia, unakimbia ndugu yangu. Mtu anayekudai, yani hasa kitu usichokijua sasa, kama Mungu wa maajabu. Mungu wa maajabu ni kwamba wewe si uko zako hapa, mtu anakudai unamuona hayupo, ukizunguka tu hivi unakutana naye uso kwa uso, sawa? Na wewe ulikuwa unataka umkimbie. So ya hizo ni mbinu unataka uzichukue, yani kwamba mnaenda mnafanya negotiation pale kwamba bwana, mimi nitakulipa Kwa muda fulani, sawa? Au mimi nitakuwa nakulipa kila baada ya miezi 3 nitakuwa na, yani mnaelewana, yani ile negotiation mnaelewana, kwa sababu hawezi kukataa, sababu yule ni binadamu na ameona kwamba huyo mtu kweli anamuona, unamueleza kabisa kwamba kuna changamoto labda unayo, lakini kama hiyo hela kweli unayo mpe, lakini kama huna, yani hizi ni njia ambazo nakupa kama hiyo hela huna kwa muda huo, lakini kwa hiyo unaweza ukafanya hivyo mkaelewana kwamba bwana, nitakuwa nakupa hii hela ndani ya muda fulani. Akiona kweli una moyo wa kulipa hawezi kukataa, sawa. Haya, mbinu nyingine ambayo itakusaidia usipate stress kutokana na madeni, sawa? Yule mtu umtafute kabla yeye hajakutafuta. Yaani kwa mfano labda umeelewana kwamba yule mtu utakuwa unamlipa, sawa? Utakuwa mnamlipa kila baada ya miezi 3, sawa? Na ile miezi 3 imetokea pale, utakiwa umwambie bwana, bwana tumeelewana kweli miezi 3. Kwa hiyo mimi usione kimya, mimi kweli nakupa miezi 3. Unaenda kweli unampa ile hela miezi 3. Ili next time tena ukitaka msaada kusaidiwa, sawa? Inakuwa rahisi kusaidika kwa mtu, lakini wewe kama yani unakuwa una disappoint vitu, hawezi kusaidia, sawa? Hawezi kusaidia. Na kumbuka sisi binadamu, sawa, tunategemeana, so tunategemeana katika maisha, sawa? Yeah, yani tunategemeana hata kama una pesa sana, yani kuna vitu tu fulani hivi ambao watu wataweza kufanya, sawa? Kuna vitu tu huwezi kufanya vitu vyote, lazima kutegemeana. So hizo ni baadhi ya mbinu ambazo unaweza ukakabiliana nazo sana katika masuala ya madeni, sawa? Na kutokana na tafiti mbalimbali ambazo zimefanywa ni kwamba yani unaweza ukachukua pesa ya mtu na ukafanyia kazi mkaelewana mkafanya biashara. Yani sehemu nyingi sana, yani ili tatizo la swala la mikopo inakuwa changamoto watu ule muda wa kulipa, sawa, wa kulipa pesa wengi wanazima simu. So wewe sasa mtu rafiki yangu unadaiwa unazima simu, hiyo sio kitu kizuri, sawa? Kwa hiyo hata kama wewe unadaiwa, sawa, pokea simu. Hata kama wewe umegombana na mtu, pokea simu, sawa? Hata kama wewe labda una migogoro fulani, pokea simu, sawa? Pokea simu kwa sababu gani? Kwa sababu hujui kitu gani unataka kuambiwa, sawa? Yaani usikalili maisha. Yaani unajua mimi nilidhani najua labda kukalili kwenye mitihani tu, kumbe hata huku pia kwenye nani anakalili kwenye vitu vya kawaida. Tusikalili jamani. Tusikalili. Hata wanafunzi pia tusikalili vile vile, kwa sababu kama nilivyokuambia kwamba nafundisha English course, kama tunafundisha English course usikalili, sawa? Ya uelewe, kwa sababu unapokuja kwenye reality, sawa, pale haukalili, unaongea kweli, sawa? Ndio maana nashauri hata yani zile speech ambazo watu wanafanya, wao wanafanya speech real, sawa, sio zile za kwamba labda kuongelea kitu ambacho labda amefundishwa nini, yani ile real, kwa sababu ukija kwenye real life huku street na sehemu nyingine mbalimbali kwenye field unakuwa unafanya vitu real. So ni vizuri kuwa real, sawa, katika maisha yako, usifake vitu kama hivyo. So guys, I hope kuna kitu fulani umekipata katika video hii, yeah, na usiwe mbali na channel hii iweze kuweza kupata update nyingine ambazo nitakuwa natoa tips mbalimbali za masuala mbalimbali ambayo nayapata katika vitabu ambavyo huwa navichambua. Na kama ni mara ya kwanza ya kuangalia channel hii, basi kumbuka ku subscribe channel hii usikose vitu vingine ambavyo nakuwa navitoa. Until next time, have good work.